Mwende mpiganie huko, sisi tuendelee.
The old fish inatoka kwa the scene and the new fish is coming. Niliambia watu wa ODM, the only person who can solve your problems is the person you are fighting every day. His name is Babu Ongili Owino. Hawa watu wengine, there is nothing the Luo people will listen. Huyu Opondo Kaluma alikuwa anatuambia mambo ya broad base. Alikuwa anatuambia mambo ya broad base Gladys Wanga. Hata Kasipul leo ameshindwa kuingia Kasipul. Na anasema ati she's the chair lady of ODM. So we are wondering which broad base is this when Baba is not alive. I told the Luo community here that we are not in broad-based government. The only person who is in broad-based government is Opiyo Wandayi and John Mbadi. The rest of us, we are here in Jeevanjee debating politics. So don't tell us we are in broad-based government. Which broad-based government? And I want to say this. Hii by-election ndo litmus test vile ndugu yangu amesema ya 2027. Na hii kura ambayo inafanywa sasa hivi hapa Mbeere North, hapa Malava, hapa Kasipul and all other areas. If all UDA will not get at least three candidates, then 2027, President William Ruto, it is very unfortunate that 2027 you will not get the presidency. Because I said here that President William Ruto is a good historian, and we must agree. President William Ruto is the first deputy president to become the president of the Republic of Kenya. In like manner, I told you, Mr. President, if you continue to walk around watu kama Farouk Kibet na kina Oscar Sudi, in 2027, you will be the first president in the history of Kenya to serve Kenya for a one-term period. So we are saying this, sisi vijana, we are not going to allow the political class watupange. 2027, sisi wananchi ndio tutapanga wanasiasa. Kwa hivyo, ile tabia watu wa Mount Kenya wanafanyanga, hao ndio wanapanga wanasiasa wao. Sisi hiyo tabia imespread kwa kabila zote. Sisi ndio tunapanga sasa wanasiasa. Kwa hivyo hii mchezo mnatuchezeanga kila siku, ati mnatuletea goons, mnatupea 500, twende tupige viongozi. Leo watu wa UDA wameona moto. Leo watu wa UDA hapa Mbeere North, JB Muturi ametoa watu hapa mbio. Mnatuambia mko wa serikali. Sasa tunashangaa, what kind of mobilization is this government doing? Muligawa watu switi hapo. Niliona huyu gavana Cecily Mbarire anagawa wananchi switi. Sasa mnataka mshinde aje Mbeere North na mnagawa watu switi? Sasa mimi nashangaa huyu Kindiki surely, mtu ati ni noma si noma. Wa Muthende, wa Muthende. Unatuambia nini? Wewe nakwambia, ukicheza wewe Kindiki, Kindiki ulikuwa unacheka Gachagua ati aliimpeachiwa. You will be the first one. Hata Gachagua alikaa kukushinda. Wewe umekaa tu miaka 1. Wewe utaenda nyumbani hata before Gachagua hiyo period alienda nyumbani. Kwa hivyo sisi tunasema kama vijana, ODM can only be a strong party if they have Babu Owino. Yes. And if you do not want Babu Owino, we will form our own party. We will form our own party. ODM was Raila Amolo Odinga and Raila was ODM. Hawa watu wengine wote ni nonsense. Gladys Wanga, you are telling us broad-based government. Raila alifungwa jela miaka 9. Wewe umeshaingia hata kwa police station? Unatuambia hapa ati oh, sijui broad-based. Ushaingia kwa police station? Raila alifungwa miaka 9 to fighting for the rights of Kenyans. And people here wamekuwa wakishika koti ya Raila. Ati wameshika koti ya Raila wakakuwa governor. Mtu kama Gladys Wanga. Opiyo Wandayi na watu wengine wameshikwa koti na Raila, wamekuwa wakishika koti ya Raila. Sasa Raila yuko hapa Nyanza, we want leadership. So we are not going to vote for you because you have ODM candidate. Na mkicheza, Philip Nashon Aroko atachukua hiyo kiti ya Kasipul. Atachukua hiyo kiti ya Kasipul. Na sisi tunasema kama vijana, sisi kama Gen Z tunasema hivi. Unajua watu wanauliza ati mambo ya kuregister. Sasa mimi nauliza, sisi Gen Z kwani tulileta William Ruto? Wale watu walimleta si watadili yeye wenyewe? Kwa hivyo msiseme ati Gen Z ati wawasaidie kutoa William Ruto. Wananchi wenyewe wameamua William Ruto ni one. Kwa hivyo msituambie hizi mchezo mnatuambia. Asanteni sana.